Nini kwenye mada pili?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema mimba za utotoni mkoani Mtwara.
Hebu mimba za utotoni.
Utotoni.
Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 17 ya wanawake Tanzania kati ya umri wa miaka 15 na 19 wamewahi kuzaa na kuwa au kuwa wazazi, na asilimia 6 ni wajawazito hivi tunavyoongea. Sikia hiyo. Na inasemekana pia kwa utafiti wa hali ya maisha ya afya mwaka 2010 unabainisha kuwa asilimia 23 ya wasichana huwa wazazi wanapofika kwenye rika la miaka 20, na wengi wakizaa watoto wao wa kwanza wakiwa na miaka au katika average au umri wa miaka 19.5. Na takwimu zinaonyesha kwamba 2005 wasichana wenye umri mdogo wenye mimba walikuwa ni wasichana 3871. Mwaka 2006 walikuwa 4886. Mwaka 2007 walikuwa 4616 na 2008 walikuwa 4697 na mwaka juzi 2010 walikuwa ni wasichana 6166. Kwa hiyo unaona idadi ilikuwa inaongezeka. Lakini tukasema okay, hiyo ni mitazamo yetu, ndio takwimu zetu. Tuongee na wakazi wa Mtwara. Mimba za utotoni zipo, wanapataje, hali inakuwaje, mila inasemaje juu ya hii haya maswala, jamii inafanyaje ikitokea, na tunafanya nini kuyapunguza?
Mila za Mtwara kwa ujumla ni kwamba zimeathiriwa na hali ngumu ya maisha ambayo yaliyopo kwa sasa hivi kwa Mtwara. Lakini kiuhalisia mimba ilitakiwa apate baada ya angalau amesoma mpaka kufikia angalau shule za sekondari pale kama umri wa miaka 24 au 26. Kwa wastani huo akipata mimba bado itakuwa ni katika umri ambao ni unayofaa kwa kuweza, lakini hali ngumu ya uchumi au matunzo ndio inafikia hatua za wasichana wengi au watoto wengi kupata mimba za utotoni, kwa sababu tunashindwa jinsi ya kuwahendo wale watoto wakawa katika utimilifu wa mazingira ya nyumbani.
Mimi kwa wajukuu zangu sina, wote wapo shuleni, lakini jirani wapo.
Sababu zinakuwa nini? Wakiulizwa wale mabinti sasa, haya hii mimba imekuwaje? Kwa sababu ni tatizo la kijamii. Wanasema ni uchumi.
Sababu siku hizi watoto yani kuelewa hawataki kuelewa, kule hawana haja. Wakirudi shuleni watoto wanamwagika, kuna kitu wanaita video, basi anaacha kwenye video, anaenda kusoma shule hii ya kupata mimba hii.
Tushushe watu afu mada iendelee. Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, tumeshusha watu na ruti inaendelea, tunaelekea mjini, tumetoka Mikindani tukiwa mkoani Mtwara, tunaongea na wakazi wa Mtwara.
Sio kufanya operation.
Mada ya pili ambayo tunaongea sasa hivi ni mimba za utotoni ambazo zinasemekana zinakithiri eneo hili la kusini, ikiwemo Mtwara pia. Takwimu tumezisoma, lakini tunaongea na wazawa, wazazi, walezi, vijana na watu wa Mtwara wenyewe kutupa mtazamo huo
Kama anavyozungumza mamangu hapa, anasema kwamba ni sababu ya video. Hiyo si sababu ya mtoto kwenda kupata mimba.
pekee.
Video haimfanyishi mtoto akapata mimba.
Sababu ni zipi nadhani kama mtu mzima, mzazi, mlezi?
Sababu za watoto kupata mimba hata kule kwetu ni maendeleo, yani tuseme ni maendeleo ya siku hizi, si mambo ya kusikia ya mtoto kwa apate kusikia mzazi ama kwenda kwa video ama nini. Siku hizi ndio maendeleo yanavyokuwa.
Yaani utandawazi.
Vijana waya hatuchiwaona kama hambi.
Naam, kwa Kiswahili
Kwa Kiswahili watoto wale sasa hivi, zamani pale kwa sisi tunakaa ndani kufichwa.
vichwa.
Sasa mwanamume hakuoni, anakuona mpaka kwa muda. Leo hivi mitaani kila ukienda nakuona. Sasa mwanamume hana moyo kama mwanamke, haraka anakutaka. Akikutaka na wewe mwanamke tayari umesharidhika naye, unapata mimba.
Swala hili linapotokea hakuna mzazi ambaye anaridhika, kwa sababu anakuwa ni matokeo tu. Mwingine hapendi kabisa mwanawe ajihusishe na tabia kama hizo, lakini unakuta mtoto mwenyewe tayari ameshafikia hapo. Sasa huna cha kufanya, utamtupia nani? Bado unaendelea kutunza ile mimba, ijapo wewe sio uliyemtuma akachukue mimba akuletee nyumbani, na wala sio uliyemtuma abebe mimba ambayo mwenyewe hajulikani, lakini kwa sababu hali imeshafikia hapo, tayari huna jinsi ya kufanya.
Nataka kimila cha Kimakonde, binti ndo amerudi nyumbani, amekuja ni mimba mami. Amekuja na mimba sasa. Unafanyaje?
Kinachofanya pale ni kumuuliza kwamba nani ambaye amembebesha hiyo mimba. Akishapatikana, wazazi watamuendea kumuuliza, bana, kuna hili na hili na hili kwa binti yetu. Je, wewe unalitambuaje? Akishasema kwamba yeye anatambua, basi pale hakuna adhabu, bali watashirikiana katika kutunza ile mimba mpaka hatimaye kufikia kujifungua.
Kuna adhabu zozote? Hebu tuangalie kona ya Bikiroboto alafu mada iendelee.
Mimi na mama. Nimekosa kusoma mimi.
We mtoto unalia nini sasa? Eh? Kwani mbona saa hizi, mbona umetoka saa hizi mapema na nini? Namna hii shuleni kuna nini huko?
Mwalimu ameniambia nende nyumbani.
Unafinuka hapa kumbe tumbo hili tayari eh?
Nimekula ming'oko leo asubuhi.
Ming'oko gani hii tumbo hili tayari wanaume mnakujaza na video vyenu vya kwenda kuangalia kila siku hivi.
Yote kayataka mwalimu, haya mwalimu amenirudisha mimi.
Mwalimu gani anataka mwenyewe unataka na video vyenu hivyo kwenda kuangalia kila siku?
Hakuna baba.
Sasa we mtoto tena unakuwa tena na mtoto. Umri wa kushika mimba kweli mwanangu? We mtoto hata kujifunza ujifunze. Mtoto wa Babakari kule juzi tu ana mimba. Na wewe leo tayari mimba. Eh? Sasa kweli huku utasoma kweli namna hii?
Tumerudi, mambo ya vikiroboto umeyaona, mmeelimika, mmecheka. Sasa mada inaendelea.
Hapo nyuma michanganyiko hii haikuwepo sana kama alivyotangulia mama kuzungumza. Unakuta kwamba kila watu walikuwa wanakaa sehemu yao kama familia, wanakaa kwenye shamba lao au kwenye sehemu yao, kwenye mji wao ambao itakuwa ni familia ile ndio inahusika na pale.
Nalana
Sasa ni vigumu mtoto wa familia nyingine kwenda kuingia katika sehemu ile. Lazima kama anataka kujiingiza katika familia atatuma mzee wake, mzee wake ndio ataenda kuongea na wazee wa familia ile kwamba kuna kijana wangu anataka kuolea katika familia yenu. Kwa hiyo pale wanamkabidhi yule mzee na sio yule mtoto. Anayekabidhiwa pale yule binti ni yule mzee ambaye amekuja kuomba pale.
Tushushe watu Mtwara, alafu mada iendelee. Tumerudi kipindi ni Minibuzz tukiwa mkoani Mtwara na tunataka kupata suluhisho hii mada ya pili ambayo tunajadili kuhusu mimba za utotoni mkoani Mtwara. Tunajaribu kuongea, hata tuongee na wazazi wa Mtwara, tufanye nini ili kuizuia na kuelimisha jamii kwamba hili swala sio zuri na kulibadilisha na kujenga mkoa ambao unaheshimu ndoa, unaheshimu dini zetu na tunajenga jamii ambayo inajitunza na kusubiri familia.
Kwa maana sasa hivi nalosema ni tupunguze, tukae vizuri, tuwe na heshima. Hawa vijana wasije wakatuzoea, kwa sababu wakituzoea vijana hakuna jinsi. Iwezekaniki leo paka na panya ukamweka pamoja kama sio kutafunana.
mimi nina mwanangu, ninachukua kijana ninamweka mule mule ndani, na yule mwanangu yule ana umri mwingi, na yule kijana ana umri mwingi. Mimi ninatoka naenda shambani, ehe, nyuma mwa watafanya fanyaje?
Watatafunana. Yale yale ya panya na paka.
Ehe.
Na vile vile kuwepo na sheria kali zinazohusu mimba za utotoni, haswa katika ngazi ya taifa, iweke hilo na ishushe chini na kuweza kutuelimisha zaidi wananchi wake kuhusu athari za mimba za utotoni.
Hii ndio nguvu ya kipindi cha Minibuzz, maana tunatoa hoja za msingi zinazotoka kwa wahusika wenyewe, zinazotoka kwa wakazi wa mkoa tunaokuwa wenyewe, zinazotoka kwa Tanzania wenyewe ambao wako kwenye mikoa hiyo, na ndio maana Minibuzz leo kuzunguka. Tuko mkoani Mtwara, tumeongea masuala mengi. Mimba za utotoni ndio mada ya pili tumemaliza. Wengi wamesema kwamba sheria ziwepo, jamii ya mke wawezeshwe kiuchumi, kuondoa ile tamaa na shida ambazo zinasababisha watu kuingia kwenye swala hili.
Ni kweli wazazi wengine wamesema hata wazazi pia tutilie mkazo kwa watoto wetu ili mradi wasitubebe, ili sisi tuwabebe wao.
Lakini kwa leo tumemaliza kipindi cha Minibuzz tukiwa mkoani Mtwara. Maoni yao umewasikia na hatutachoka kuendelea kuzunguka kufuata Tanzania popote walipo na kuwapa fursa kutoa hoja zao za msingi. Hoja pia tunazipokea kwenye mitandao ya kijamii au social media. Ingia kwenye Facebook, ingia kwenye Twitter, ingia kwenye YouTube, utu add, utu follow, utuangalie clips zetu kwenye YouTube na ufahamu harakati za kipindi hiki cha Minibuzz kwa undani zaidi. Minibuzz iko Uganda, iko Kenya na Tanzania pia. Kwa hiyo ni harakati ya kuinua Waafrika katika kutoa hoja zao. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.